Mama amenikataza kuchukua zawadi zako tena, sijui kwa nini.
Ah, unajua wewe ni mtoto mzuri sana. Sasa inapaswa msikilize mama. Usipomsikiliza mama, kwa mtoto mbaya.
Mwalimu, alafu mbona muda wa kipindi sikuonagi na kuonaga tu muda wa mapumziko?
Eh. Eh. Ah, wewe usijali. Wewe leo mimi nitakupea barua ya mwisho mpelekee mama.
Atanichapa, labda twende wote.
Utamwambia hivi, barua kanipa mwalimu mkuu.
Alafu mwalimu, leo hatuendi kucheza rede wote?
Ah, leo ni bana na kazi kidogo. Ila tutacheza siku nyingine. Sina muda sasa hivi. Sawa? Nenda basi.
Hivi mwanangu, una uhakika kweli yule ni mwanao au umepigwa?
Hivi bado mbona kuoga unakurupuka mjomba? Sasa uone kama ule mguu wangu, ile damu yangu mimi mjomba. Ile damu yangu, damu ya muuni haipotei siku zote. Wewe unajua kufananisha, kumbe wewe hujui.
Unajua nini? Yaani rangi yako wewe na ya mama yake hazifanani kabisa. Tulitegemea litatoka tairi, lakini mtoto white dent kabisa yule.
Wa dogo unapoelekea unajua unavuka mipaka huko. Angalia bwana. Angalia bwana, zingine usijui, kama usijui unaona.
Au vipi? Sawa, sema nini? Sikia sasa. Kuna kazi imekuja mwana. Hapa inabidi tutoke tu tukaongee na boss.
Kazi? Kazi gani? Hii?
Sasa nini mwanangu? Tuliza.
Mjomba wangu unataka miseti ya hatari ujue. Angalia na miseti unayoleta mjomba, ya kuhatarisha na maisha ujue. Na mtoto sasa hivi yule pale, acha mapepe ujue.
Sasa mtoto utampa nini mwanangu? Anahitaji huduma ule pale, sawa. Mimi nakugea maditu nikafanye kazi tupate pesa, uweze kumhudumia huyo mwanao. Unasema mwanao alikuwa hata mfanani. Kama tunaondoka tunaondoka mwanangu.
Baridi basi, acha kuchamba mdogo wetu, maana ukianza kuchamba naye mashakia unda tuondoke basi.
Sasa hizi kiongozi,
Salama vipi?
ndo tumefika.
Nani?
Ni pasina wangu ambaye nafanya naye kazi,
Unamwamini? Anaitwa nani?
anaitwa Pengo.
Okay. Kama tulivyoongea hapo awali, hii kazi inahitaji siri kubwa sana, ila kwa kuwa umesema ni partner wako na unamwamini, Sawa. Ina maana kazi mtaenda kufanya wote, si ndio? Okay. Kuna ndugu zangu wawili ambao hawafahamiani vizuri. Ni wapenzi lakini hawajui kama wao ni ndugu. Sasa kuna mazingira nimeyatengeneza, lakini naona kuna dalili za wao kushtuka. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaue wote wawili hadi kuishi vizuri. Kiufupi, kazi ya mauaji.
Si tunafanya kazi yoyote, kikubwa pesa tu.
Okay. Hapa nitakutumia hii picha WhatsApp, alafu naombeni kazi muifanye kwa haraka sana. Wewe najua ufanya vikozi wako, lakini huyu simfahamu vizuri, lakini kwa kuwa unamwamini nategemea kazi itafanyika kwa haraka na kwa wepesi zaidi.
Sawa, lakini naweza kuuliza swali. Je, ni kwa nini unahitaji wafe?
Bila shaka mshawahi kuona mali yote ile. Hii mali yote hapa ni ya kwao, lakini hawajui chochote kuhusu hii nyumba. Kwa hiyo nataka niwaangamize kabla hajajua chochote kile.
Samahani kiongozi. Nilikuwa naomba kujua wewe ni nani?
Hilo swali ulipaswa kumuuliza Ado na sio mimi. Nendeni mkafanye kazi, utamjibu maswali yake atakayokuuliza kuhusu mimi.
Kwa hiyo umesema hii barua ni ya mwalimu mkuu.
Ndiyo mama.
Hebu naomba unisomee hii barua imeandikwaje.
Nakupenda mke wangu, naomba unisamehe.
Kwa hiyo mwalimu wako ananitongoza mimi, si ndio?
Mi sijui mama.
Sasa hujui wakati wewe ndio umesoma kilichoandikwa humo. Sasa sikiliza mwanangu. Kesho nitakupa majibu, mpelekee, sawa?
Sawa mama.
Haya.
Moyo wangu navuja damu nisipokona, hata kula sina hamu, nabaki na nong'ona.
Kwa hiyo umenikataa mimi kisa ili puto lako au vipi?
Sikiliza wewe dagaa. Wewe. Wewe. Hebu tuheshimiane bwana. Oya, unajua?
Ha? Walifanya watu juu au sio? Sikia beach boy. Oa sikia, kama uwe mkeo sio na mwenzio, acha pepe. Kutesana kwa zamu msee.
Oh, umesemaje? Oh, unajua hizi sio kweli, mimi sifagilii dharau kwenye maisha yangu, unasikia? Alafu mimi sio hivyo. Mimi sio mpole kihivyo.
Wewe umenisahau beach boy. Wewe umenisahau au sio?
Akusikia mwanangu, yaani wanaume wenzio wanatuonesha maziwa, sasa tufagilii vitu kama hivyo, sawa?
Jamani, mbona unakuwa
Wewe umenisahau.
usipigane hivyo.
Relax. Unajua katika vitu ambavyo mimi sivifagilii ni dharau. Hizi hapa hizi dharau ujue.
Sasa mume wangu, unajua kabisa mimi ukivua shati kutoka kwenye alafu unavua shati jamani, kweli.
Unaona unapenda kudeka.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Acha hizo. I say
Sawa basi, naomba tuondoke nao.
haina noma.
Sikia wewe. Shatufagili vitu kama hivyo mjomba.
Sisi tunakamata mpunda magetoni, tunaumiza. Muulize tupo mtoborea, au unajua tupo mtoborea sisi huyo hapo. Acha pepe usikurupuke mjomba.
Sikia mwanangu, sema yule demu mtamu kichizi yani.
Mtamu au sio? Sema kapo hivi kanyangu nyangu. Dalili tondoke.
Natamani nipate lako,
Wapengo,
natamani niwe wako,
sio kweli mwanangu.
natamani, natamani,
Hata mara moja basi. One last.
natamani uniite mpenzi, natamani,
Yaani mchumba anaondoka na utamu wake hivi hivi.
natamani,
Sio kweli.
nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia.
Wapengo, mara moja basi. Kichwa kidogo tu. Kichwa kidogo tu mwanangu.
Hivi hapa miausu sana mtoto. Kwa hiyo unalia machozi hapo kusema penzi. Umesahau kilichotuleta hapa. Ah, kwa ndakupa hicho kichwa mjomba. Kikinasa, haujui kama marehemu. Ya Mungu mengi kidogo, fikiria basi. Afu kumbuka kazi umeleta wewe. Afu kingine. Sasa mapenzi. Acha kuchoresha rogo. Au unashinda fagilia mapenzi, sasa fagilia mapenzi mjomba. Mseto umeleta wewe mseti. Ashangaa unalialia hapa kama mtoto wa kike.
Pengo, mimi sikujua kama ndo wewe. Na kila siku nilikuwa nakwambia mwanangu mchumba mtamu. Eti leo anaondoka na utamu wake, yani anakufa na utamu wake kweli.
Ado, namsikia, nitembezee sigara. Nitembezee sigara boy. Vipi na tamasha gani mjomba? Tunafanya kazi moja kulialia hapa. Kazi umeleta wewe hizi. Kuna mtu alikwambia kwamba na maisha tumchagua mwenyewe maisha. Oa wewe, njoo chukue chepe kwanza.
Mimi nitamfukua wewe.
Wewe sikia. Afanye kazi. Nadhani unanijua. Mimi nikimaliza hapa tukaenda kupewa mshahara wetu mwanangu, unakaa pembeni mjomba. Nadhani unanijua. Utakuwa mvulia hata mtini mbovu. Unajua chukue chepe nakwambia.
Mimi nitamfukua wewe.